Fabrice nadhani kuwa happy kama huyu ERIC, kwamba ERIC atakuwa na sit and then Fabrice, Saido Ntibazonkiza au Chama wanakuwa na uhuru wa kwenda mbele zaidi kushambulia. I think tutaanza kuona ubora wa Fabrice Ngoma. Kwa hiyo ni kiungo huyo ambaye inasemekana kwamba dirisha dogo huenda tukamwona Msimbazi Simba, na kwa mchezaji ambaye alikuwa anatumika sana msimu uliopita, amepoteza namba chini ya kocha mpya, always atakuwa anahitaji kuondoka, kwa sababu kwa miaka 23 mchezaji anahitaji kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara ili aweze kutengeneza jina lake, lakini pia aweze kupata experience ya kutosha. Kwa hiyo nadhani Simba hawatopata ugumu sana kuweza kumchukua huyu mchezaji, na kwa sifa nilizozitaja, I think walikuwa na uhitaji wa mtu kama huyu. Na kingine kizuri ni kwamba mwalimu wao waliokuwa naye ana connection pale MOROCCO. Unajua amekuwepo pale MOROCCO, amekuwa anafundisha Wydad ya Raja Casablanca pale, amecoach BENCHIKHA, lakini pia Algeria. Kwa hiyo ana connection kujua wachezaji wazuri pale Uarabuni. I think linaweza kuwa ni chaguo la mwalimu BENCHIKHA. Wakati timu inajenga mashambulizi, ni moja kati yao viungo ambaye anapenda kushuka katikati ya masenta back wawili na kutengeneza back three ya uongo, au kuna wakati center back na center back wanakuwa wawili, afu yeye anarudi upande wa fullback wa kushoto. Kwa hiyo baada anatengeneza back three. Ni movement zake ambazo nimeona mara nyingi sana huwa anapenda kufanya, and then timu ikisogea mbele zaidi na yeye atasogea kwenye zoni ya nane pale, ina maana kiungo namba 8, kiungo namba 10 watakuwa free kwenda kushambulia kwenye half space za timu pinzani na kupushi mashambulizi. Kwa hiyo kama unapata kiungo ambaye tunasema anaweza kucheza vizuri kwenye lile eneo ambalo Waitaliano wao wamewahi kuliita quarterback, I think tutaanza kuona the best out of Fabrice Ngoma. Kwangu mimi nahisi bado Fabrice Ngoma wana Simba hawajamuenjoy. Ngoma ni aina ya kiungo ambaye anaenjoy zaidi kushambulia na kwenda mbele zaidi, kupiga hizo penetration passes, kupiga hizo diagonal, kwenda pembeni. Anahitaji sana kwenda kwenye box la timu pinzani, kwa sababu Fabrice ni nchi 6 na nchi 2. Umeona sasa, futi 6 na nchi 2, ukipata mchezaji mwenye urefu wa aina hiyo, ina maana anakuwa ni dangerous kwenye box la timu pinzani wakipiga cross Simba. Sasa kwa sasa amekuwa anatumika kama namba 6 kwenye timu ya Simba, ina maana anakosa huo uhuru wa kuwa anafika kwenye box la timu pinzani, anakosa huo uhuru wa kwenda mbele kabisa, tunasema karibu na zone 14 kucreate nafasi.